Ametuahidi mchezaji mmoja, si umeelewa, ambaye tayari ni huyo Inno Loemba, ingawa leo mwenyekiti wa bodi kakana kwamba yule mchezaji sio Jayrutty, ila yeye amelipa pesa. Lakini hata kama kalipa pesa ndio mchezaji huyo. Si ulimwambia akupe pesa kwa ajili ya kununua? Hivi wewe mfano umetaka kiti, ukaniambia bwana GB, mimi nimekuahidi nitakununulia kiti. Umeniletea kiti, bwana kiti hichi hapa kilipie. Hichi kiti kakinunua nani? Hey, mimi ndo nilonunua GB, nimekununulia wewe kiti. Kwa hiyo kama mchezaji hata kama scout amefanya Simba, na hawezi Jayrutty kufanya scout kwa sababu Jayrutty yeye sio mtaalamu wa masuala ya mpira. Lazima atamwambia mwalimu, nisaidie, tunahitaji mchezaji wa aina gani mnahitaji?
Hebu nisaidie.
Atauambia uongozi wa Simba, kamati ya usajili itafute huyo mchezaji. Yeah, he going to pay it for him. Kwa hiyo ndio alichofanya, na ndio maana akaja akatangazwa, na mpaka kwenye app za Simba yule mchezaji alitangazwa kwamba Jayrutty, mpaka msemaji wetu alisema kwamba Jayrutty ametuletea nani? Ametuletea mchezaji. Kwa hiyo sisi tumepokea hivyo hivyo kwamba Jayrutty ametuletea mchezaji ambaye ni Ino nani? Inno Loemba. Si umeelewa? Simba ndo tunagongana vichwa wenyewe. Wanaongezwa kauli sio watu wa Simba. Watu wa Simba wamemshukuru Jayrutty kwa kutuletea mchezaji, kutusajili yani ni mchezaji ambaye kama ahadi yake Inno Loemba, ikawa imeishia hapo.
Kama
Haya mambo mengine si huyu wa Simba huyu si Jayrutty, hakuna kitu kama hicho. Kwani Mo kashapiga picha na wachezaji wangapi? Si wengi tu. Si tunajua kwamba Mo anatuletea wachezaji, si ndio? Kama hii ya Mpanzu juzi. Sasa ina tofauti gani na nani na Jayrutty? Ni vile vile tu. Kwani watu si walisema hapa kwamba Mo amemuongeza? Ni waandishi wa habari ndio wanaoandika. Mo amemuongeza mkataba, amemsajili nani? Mpanzu. Kwa hiyo kimapokeo sasa watu wanapokea kwamba Mo kweli amemsajili nani? Mpanzu. Lakini Mpanzu kwani anaenda kucheza kwenye timu ya Mo? Sasa anakuja kuchezea Simba, hiyo inajulikana. Hata huyu naye alivyoongezwa kwenye dirisha dogo, Jayrutty amemwongeza nani? Inno Loemba, kwa sababu yeye ndo alolipa. Si umeelewa? Kwa hiyo sasa ukija kusema kwenye public kama vile tayari unaanza kuwagonganisha watu nini vichwa, kwa sababu hilo wanaozungumza ni watu wa upande wa nini? Upande wa pili. Lakini inakuwa haina nini? Haina afya, kwa sababu tunamvunja nguvu mtu ambaye mpaka inauma. Hajawahi kutokea tangu Simba ianzishwe, hajawahi kutokea mtu design ya Jayrutty. Kwanza ni mtu ambaye unamwona kabisa ana mapenzi ya dhati na Simba. Si umeelewa? Kwani zile gari tano alizonunua kuwapa wachezaji zi nje ya mkataba, lakini ameamua milioni 100 na ile milioni 100 sasa hivi si unajenga hata kiwanda kidogo kidogo cha kutengenezea sabuni au nini au cha kukamulia mafuta Singida huko, si unajenga? Lakini ameamua kutoa kwa ajili ya kuifanya nini wachezaji wa Simba wawe na morali. Haiwezekani mwenzao mmoja apewe gari, umeelewa? Alafu wengine wasipate, kaamua wanunulie wote wale watano, jumla gari sita. Sasa mtu kama huyu si ndio mtu wa